Naam, karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe kwenye taarifa za Jukwaa la KTN. Tuendeleze mjadala wetu kuhusu akiba na usalama wa vyakula humu nchini. Tuko naye Profesa Hamadi ambaye ni katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo, na tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe katika studio zetu. Tulikuwa tukizungumza hili la mbegu kwa sababu siku ya Jumanne nadhani tulikuwa na mtabiri, afisa mkuu kutoka shirika la utabiri wa hali ya anga, na akatueleza mwezi ujao kutaanza kushuhudiwa mvua. Tunatarajia wakulima watakuwa sasa wanajitayarisha kwa upanzi. Je, kufikia sasa ni mikakati gani ambayo imewekwa kuona kwamba wanafikiwa na mbegu, na sio mbegu tu, wanafikiwa na mbegu nzuri ambayo inaweza kuleta mapato kwao katika shughuli ya upanzi humu nchini na mbolea pia?
Yeah. Okay. Kwanza nataka kusema hivi. Suala la kilimo, ile kilimo chenyewe kimegatuliwa.
Hamhusiki kwa vyovyote.
Sisi hatuhusiki kwa vyovyote. Kuna miradi fulani fulani ambayo bado imebaki, lakini pia twaifanya kushirikiana na kaunti. Kwa hivyo natarajia kwamba wenzetu wa kaunti, kwa sababu wanajua msimu umefika, basi wamejitayarisha na mbegu na mbolea. Lakini pia katika sisi kuna ile program yetu ya subsidy ya mbolea ambayo huwa tunaifanya, lakini ile huwa ni percentage kidogo sana, 20%. 80% ya mbolea inatoka kwa private sector, kwa wale wakulima ambao wanajiweza. Mara nyingi sisi mbolea yetu inalenga wale wakulima wadogo wadogo ambao huwa wana changamoto pengine ya mapato na kadhalika. Kwa hivyo mwaka huu tayari kuna mbolea fulani ambayo tushaagiza ambayo ishafika kwenye magala na inasambazwa. Ile blended fertilizer ambayo tunaipendekeza kwa sababu michanga yetu inahitaji hiyo blending fertilizer. Kwa hivyo hiyo iko kwenye magala na process ya kusambaza inaendelea. Kuna nyingine ambayo tumeagizia, tumetangaza juzi, tumechelewa kidogo, na ikifika pia tutaisambaza. Na muhimu kabisa kwa wakulima wetu ni kwamba wakati wanachagua mbegu, wachague mbegu ambazo zinafaa kwa ile sehemu yao, kwa sababu usione kila mbegu ya mahindi ndio hiyo. Kila sehemu ya Kenya ina variety yake ya mahindi ambayo yalitengezwa na watu wa KALRO. Kwa hivyo lazima wafuate ile mbegu ambayo inasii kwa sehemu yao. Otherwise, kwa sababu zile mbegu zingine zinachukua siku 150, zingine zinachukua siku 60. Kwa hivyo kama sehemu yako mvua yake ni chache, unatafuta mbegu hiyo. Kwa hivyo tutashirikiana nao, tukishirikiana na KEPHIS na KALRO na county governments kuhakikisha kwamba wanapata ile mbegu ambayo ni ya sawa. Na mbegu haitoki kwa serikali, mbegu huwa zinatoka kwa seed companies. Na Kenya ina seed companies kubwa sana kama East African Seed ambayo ni ya Kenya lakini imesambaa mpaka Zambia mpaka Malawi. Kenya Seed Company ambayo iko hapa lakini imesambaa mpaka Uganda kote. Hizo ni kampuni zetu ambazo zinatengeza hizi mbegu. Kwa hivyo uhaba wa mbegu siuoni. Kitu ambacho pengine ni changamoto wale ambao hawana uwezo kupata zile mbegu, lakini natumai mikakati ya serikali ya county, za county itawawezesha wakulima kupata mbegu kwa wakati ya.
Napenda vile ambavyo unatoa mifano ya mataifa ambayo yanategemea mbegu hii. Wakati mwingine inasemwa kwamba ni aibu Kenya wakati mwingine kulinganishwa na mataifa kama haya, kwa sababu inaonekana sisi tumestawi zaidi ikilinganishwa na mataifa mengine, lakini inaonekana yale mataifa madogo ambayo sasa ndio yanaanza kuinuka yanaweza kulisha watu wake, lakini sisi hapa Kenya ambao asilimia kubwa ya uchumi wetu unastahili kuwa unaletwa na kilimo, lakini hatuwezi kulisha raia wetu.
Zubeida, sisi twaweza kulisha watu wetu ba.
Lakini tunatoa pay bill, watu wachangiwe, wapelekewe misaada.
Paybill ni sawa kwa sababu watu pengine wataka kutoa zaka, lakini chakula kipo cha kutosha kama nilivyokuambia, takwimu zipo. Hata ukienda NCPB hapa industrial area utakuta chakula kipo, iliyobakia ni kugawanya.
Kwa hivyo hiyo pay bill si nyinyi serikali mnachangia, mnashirikiana nao.
Lakini sio sisi serikali, lakini hatukatazi watu kutoa kwa sababu kutoa ni mapenzi ya mtu.
Lakini si kwamba wanatoa kwa sababu hakuna chakula.
Chakula kipo
Una uhakika na kimewafikia watu wote ambao kwa hao milioni 1 ni wangapi ambao wamefikiwa na hicho chakula?
kabisa. Siwezi kukupa hiyo figa kwa sasa, lakini chakula kipo na kinaendelea kusambazwa, na kuna sisi kama serikali devolution na pia county governments zinaendelea kuchukua chakula na tunakiona kwa sababu Wanachukua kwenye magala yetu. Hata jana tulishinda kwenye simu na magavana fulani fulani wa sehemu ambazo zimeathirika wakiendelea kuitisha hivyo vyakula.
Na wanapopelekewa chakula pia wanapelekewa maji. Unajua, nimekumbuka kuna kauli ilitolewa na Mheshimiwa Lesuuda akisema kwamba mnawapelekea haya mahindi makavu watayachemsha na nini? Je, kuna mikakati gani?
Kati
Si wizara yako, lakini kuna mikakati yoyote ya
ngoja basi nikwambie. Wajua, katika mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba hizi jamii zimeboreshwa hali zao, tuna programu ambazo zimefocus mambo ya kusambaza maji, kusambaza vyakula vya ng'ombe pia, si vya watu peke yake, pia vya ng'ombe, na pia kuwatibu kama wana magonjwa, na pia kuhakikisha kwamba si leo tu, bali kuna mradi mzima wa African Development Bank ambao tumeshirikiana unaitwa Drought Resilience and Livelihood Support Program, ambayo inaendelea na ambayo imekuwa imeendelea na imeangazia kaunti hizi za juu ambazo zina hizi changamoto, ambazo tunahakikisha kwamba baada ya muda hizi shida zitakuwa hazirudi tena.
Binadamu.
Si mambo ya misaada tena, bali ni kuhakikisha kwamba jamii zenyewe tumezihami, zinaweza kuhimili tu, kwa sababu kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba haya si mambo ambayo hatuyatarajii, lakini kuzihami ni vipi? Zamani kukikauka huku wanahama wanaenda kule, siku hizi kuna mipaka kila mahali, kwa hivyo inaleta vita. Kwa hivyo ni tuwahami pale pale walipo, kuhakikisha kwamba wana njia za kukidhi maisha yao pale pale, wapande nyasi, kwa sababu watumie kilimo cha unyunyizaji, wapande vitu kama mtama na mawele, yani kugeuza ile hali. Lakini unajua kitu kigumu ambacho ni changamoto kugeuza ni utamaduni wa mtu. Kwa hivyo haitafanyika leo na kesho, itabidi pengine generation, lakini bidii ipo na program zipo na ni nyingi. Hata hiyo program ya Kenya Climate Smart Agriculture Project imelenga hizo Lamu, Tana River, Mandera, Wajir, Isiolo, huko Turkana, Baringo, Pokot, hizo tunaziita NEDI counties. Na si program tu za Kenya Climate Smart Agriculture Project, bali ni mambo mengi, maji, barabara, mashule, na huwa tuna mikutano na magavana kila mara kuhakikisha kwamba progress ipo. Na mambo mengine kwa sababu huchukua muda kwa yale matokeo kuonekana, pengine tutaendelea kuona hali kama hizi hapa na pale, lakini mikakati ile iliyopo inatosha kuhakikisha kwamba hii hali inageuka. Yeah.
Na tunapomaliza tuangazie, ni kurudishe nyuma kwa lile soko, swala la soko, kwa sababu ni miezi mingapi iliyopita, kama 4 hivi, ambapo kulikuwa na mvutano baina ya serikali na wakulima wa mahindi humu nchini kuhusu bei ya mahindi. Wanasema ni aibu kubwa kuona kwamba miezi 4 iliyopita tulikuwa tunabembeleza serikali inunue haya mahindi. Ndio umesema kuna chakula cha kutosha. Wengine wanasema tulikuwa tunabembeleza serikali wanunue haya mahindi, lakini sasa walikosa kuyanunua haya mahindi, yameharibika. Sasa tunaanza kusambaza misaada na kuomba misaada ili tuweze kuwafikishia wasio na chakula chakula. Kwanza kabisa hilo la soko na ununuzi wa, kwa sababu sasa hivi watu wanaweza enda sasa wakati wa upanzi wakuze vyakula wapate mapato yao, lakini bado waangukie hili shoka la kutonunuliwa na serikali.
Hapana.
Hili suala la soko linashughulikiwa vipi?
Sasa mimi nataka kurekebisha hapo. Kwanza, serikali si soko. Serikali si soko. Soko ni mwananchi. Soko ni mwananchi. Na mwananchi anayekula mahindi ni yule mwananchi wa chini kabisa. Bei ambayo yeye anaweza kununua kulingana na takwimu zetu ni shilingi 90 kwa ile kilo 2. Ikipanda zaidi ya pale tayari ushaleta njaa nyingine, hata kama chakula kipo, kwa sababu ya ile ishu ya gharama ya chakula. Sasa wakulima mara nyingi wanataka hizo bei za 3,500, lakini gunia ukiliweka 3,500 bei upande huu itaenda 150. Kwa hivyo utakuwa umemfurahisha mkulima, lakini yule mlaji naye yuakulilia upunguze bei.
Lakini wao wanaangalia gharama ya uzalishaji ambayo iko juu sana.
Ndio hapo. Lakini hii gharama ya uzalishaji pia ni teknolojia, kwa sababu kama hutumii mbegu ya sawa, hutumii mbolea ya sawa na changamoto zingine, utakuta uzalishaji uko chini. Kwa mfano, nitakupa ile global standard, eka moja ya mahindi inatakiwa itoe Magunia 40. Wakulima wetu hapa wako magunia 5, 10, 15, akifika 20 amejaribu sana. Kwa hivyo unakuta ile gharama ya uzalishaji haiji kwa sababu imeongezeka. Eka moja unazalisha kwa shilingi 20,000. Kwa hivyo ni upate zaidi ya 20,000 ndio ubenefit. Kwa hivyo hata iweje, bei ya mahindi inawekwa na mnunuzi, na mnunuzi anaweza shilingi 90. Kwa hivyo shilingi 90 inamaanisha gunia liwe shilingi 2,000. Kwa hivyo mzalishaji, na hizi ni hesabu ambazo tumefanya, lazima tumwezeshe mzalishaji azalishe kwa eka magunia 40. Na hii mahindi ni kilimo cha mashamba makubwa. Mtu wa shamba eka 5 akilima mahindi si kilimo biashara, ni kulima kula. Kwa hivyo lazima tutofautishe pia mtu anayelima kula na anayelima biashara. Yule ambaye analima kuanzia eka 50 kwenda mbele hana shida, kwa sababu hesabu anazijua na yuko kwenye biashara na atapata faida yake. Kwa hivyo nafikiri ndio maana tukasema hawa wakulima wadogo wadogo itabidi katika mijadala nao tuwahamishe kwenye high value crops ambazo kwa mfano vitunguu ukilima ile ile eka moja waweza pata milioni 2, wakati kwenye mahindi unapata 80,000.
Naam.
Yeah.
Shukran sana Profesa kwa kutufanikishia sehemu yetu ya mahojiano na kutueleza kuhusu hii teknolojia. Unajua leo huwa tunajadili masuala ya teknolojia, jinsi ambavyo mnalenga kuboresha uzalishaji na akiba ya chakula.
Yeah.
Shukran sana kwa muda wako.
Asante sana, asante.
Na shukran sana mtazamaji kwa kuandamana nasi katika makala haya ya Jukwaa la KTN. Tutakuwa tukirudi muda usiokuwa mrefu na taarifa za KTN leo, na kusihi usiende mbali. Tukutane tena kesho ama saa 1 kwenye taarifa, lakini kesho ni taarifa za Dira.